Nimeikuta JKT ipo ikiwa inatekeleza majukumu yake ya msingi ya malezi ya vijana pamoja na uzalishaji mali, na niseme kwamba tumefanya juhudi kuhakikisha kwamba hayo majukumu ya msingi yanatekelezwa, na mpaka natoka tumeacha vijana wapo karibu vijana 32,000 ambao wanaendelea na mafunzo kwa kujitolea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba naiacha hivyo ikiwa makini na ikiwa imara kutekeleza hilo jukumu la msingi la National Service la kwanza. Lakini katika upande wa uzalishaji mali, SUMA imeimarika sana. Sasa hivi wakati naondoka tayari tumeshaifanya SUMA kuwa na uwezo wa kujenga viwanda. Kwa mfano sasa hivi nimemweleza Mheshimiwa Rais kwamba hapa Mgulani JKT tuna install kiwanda kikubwa kabisa cha maji, kiwanda ambacho hakijawahi kuwepo. Tumeona kwamba ni vizuri vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na kutumia maji ya viwanda vingine, lakini vizuri kuwa na viwanda ambavyo vinamilikiwa na jeshi.
Tumekuja hapa kuja kuagana na Mheshimiwa Rais. Mimi kwa mfano na staafu kesho kutwa tarehe 31 mwezi Januari. Kwa ujumla jeshi lilivyo kwa sasa hivi ni kama ilivyo kwa mategemeo ya Watanzania. Tumejitahidi pamoja na mkuu wa majeshi kuhakikisha kwamba tunakuza weledi, tuna jeshi linakwenda hatua nyingine ya matishio ya siku hizi, kwa sababu matishio sasa hivi yamebadilika. Jeshi lilivyokuwa linaendeshwa na linafunzwa kwa zamani ni tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho kifupi ambacho nilikuwepo, kwa kusaidiana na mwenzangu wa afande mkuu wa majeshi, tumehakikisha kwamba kwanza, namba moja, jeshi linaendelea kuwa ni chombo cha kutumainika na Watanzania wote kwa maana ya nidhamu na pia kuongeza weledi katika jeshi.